Kuanzia yanawarudia wenyewe, yataishia hapo kwa sababu amesimama mlinzi. Adui atatoka huko aliko, atafika hapo mlangoni, atakuta kuna mlinzi, ataingia. Kwa hali ya kawaida tu ya kibinadamu, walinzi hawa kawaida tunaona watu wanaogopa hata walinzi wa kawaida. Mfano tukimweka hapo mlinzi, mwizi hawezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine ndio Mungu ndio mlinzi wako, yaani chochote hakipiti. Bwana Yesu asifiwe. Hakipiti kwa sababu unaye mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana atakulinda. Hapa hapa mstari wa 7 anasema atakulinda nafsi yako, anazilinda na nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Aishi kukulinda. Tunajua nafsi ina mambo mengi, utu wa ndani, yani yule mtu wa ndani tunasema, si ndio? Kwa wataalamu unalindwa kutoka ndani. Kuna kitu huwa kinaongea ndani. Sasa ile nafsi ya ndani haitakiwi iwe inatoa vitu vibaya, iwe inawaza mambo mabaya. Mungu anakulinda. Ina maana kitu kinachotoka ndani unakitoa kinakuwa ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hata maneno yetu analinda. Huwezi kuwa mlopokaji wa ovyo kama unalindwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa msengenyaji, huwezi kusema Mungu atakulinda usifanye hayo mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kuwa waropokaji. Watu wa siku hizi tunaropoka sana. Alafu bora mkono unalopoka neno la kuponya, unalopoka neno bali linamuua mtu. Sio kimwili, kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu analinda hata vile ambavyo tunavitoa ndani ya mioyo yetu vinakuwa vizuri. Mtu anapopokea kile kitu ambacho amekitoa anajisikia faraja. Wewe utakuta hata mtu anapenda kukufuata kuja kuomba ushauri. Ukiona wewe hufuati kuomba ushauri, jitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama mmesizi? Yaani ukiona wewe hujawahi kufuatwa, yaani mtu hajaja kwako aombe ushauri, jipeleleze. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, hivi mimi huwa natoka ushauri gani? Au ushauri wangu mbaya? Au ushauri wangu ndio unamwangamiza mtu? Inabidi tuwe na ushauri mzuri kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili liwe kimbilio la wengi, ili mtu anatoka huko aliko anakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijisifii, ila hata mama mwenye nyumba anakuja kuomba ushauri kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni serious, yaani naongea kutoka moyoni. Yaani nayempa kodi yangu mimi anakuja kuomba ushauri kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu na kwa neema hiyo Mungu anayonisaidia, namshauri kwa vile Mungu atakavyonisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jitafakari. Hivi wewe kuna mtu alishakuja kuomba ushauri kwako au ndo unatoaga vitu vibaya vichafu hadi mtu atamani atakuja kuomba ushauri kwako? Tujitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata nini? Hata unapoingia popote, unapotoka, unajua unaweza ukaingia kwenye nyumba kumbe kuna mitego ameitega humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ushawahi kuingia kwenye nyumba unakuta kabisa humo ndani yani kuzito. Hivi ushawahi kukutokea hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaingia sehemu unaona kuna uzito fulani. Lakini kutokana na haya yote Mungu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa na watu tofauti tofauti, wana imani tofauti tofauti, wana mambo ya ajabu. Bila Mungu kuwa mlinzi wako usingetoboa, mimi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata hizi nyumba tunazopanga zina mazindiko yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana mazindiko yake huko. Labda ya Mkristo ndo anaombea, lakini hawa watu ambao hawajaokoka, ndugu yangu, unakaa humo ndani. Kama sio Bwana kuwa mlinzi wako, wewe ungeangamia na usingeweza kukaa kwenye hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaye mlinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Amen.
Tusome Isaya. Isaya 54:17.
Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Amina. Ni andiko ambalo tunalisoma sana, lakini ukilisoma kwa uzuri, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Yaani hayo yote kwa sababu Mungu ni mlinzi wetu. Kwa hiyo hata kama kuna silaha ambazo zinatumwa, kuna makombora, kuna mishale, kuna silaha nyingi, tunazijua silaha, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Hasa kuna silaha pia za ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatumia mishale ya kichawi huko. Kwani hamuonagi hata kwenye movie jamani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatuambia kwamba kila silaha itakayofanyika juu yetu Haitafanyaje? Kwa sababu tunaye nani? Kwa sababu tunaye nani? Haitafanikiwa. Sasa wewe usiseme. Usiposema hiyo silaha itakufika na utanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa kwa sababu unaye mlinzi. Ina maana ile silaha ikitumwa, mimi nafuatiliaga movie jamani. The Greek Cedric. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta wanapojikinga na zile ngao nini, wana mishale. Wakirusha mishale mtu anajikinga ili ule mshale usimfikie. Sasa Mungu akiwa pale ndo ngao yako. Ule mshale hivi utapita, hata kupenya tu utapenya. Bwana Yesu asifiwe. Watataka kukudhuru kwa namna yoyote, hawatafanikiwa kwa sababu ngao yako ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Yaani hata kama kuna maneno mabaya watayasema, hata kama watakuhukumu kwa namna yoyote, yale maneno yao hayatakuwa na nguvu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atayageuza yawarudie wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya mageuzi. Ukimwambia tu Mungu, naomba unisaidie katika hili, Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natafakari hata tunapoendelea kuomba kuhusu yale mambo ambayo yani tunampiga adui, tunageuza, tunafanya mageuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nafikiria hivi, mtu sasa unaomba afu hauna mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajiombea tu na ageuza na afanya nini afu hauna nguvu yoyote na hauamini kama Mungu mlinzi wako. Hivi yale maombi yatatimia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamini kwamba una mlinzi ndio anayekutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa kwa sababu tunaye mlinzi ambaye ni Mungu wetu. Haleluya. Mshangilie